Wananchi, mimi nataka niseme mambo matatu yafuatayo. Kwanza, endapo mtanichagua, nitakuwa tayari kuanzisha vikundi vidogodogo au miradi midogo midogo, miradi ambayo haitakuwa ni yenye riba wala haitakuwa ni yenye mikopo, ili miradi hii iweze kutusaidia katika jamii yetu. Lakini vile vile, kwa kuwa nipo katika uwanja wa mpira, basi vijana wa michezo bila shaka wapo na wananisikia. Bila shaka kwa kuwa mnanisikia, na waahidi swala la michezo kuanzia masuala mipira, majezi, mipira, jezi, viatu na mambo kadhalika, hayo itakuwa ni jukumu langu. Lakini hata hivyo, kila baada ya miezi 8 kwenda 9 mpaka 10 tutakuwa na mashindani ya kanda zetu mbili, kati ya kanda ya Msuka na kanda ya Makangale, ili kuweza kuziimarisha timu zetu zilizopo katika wadi yetu. Lakini vile vile isitoshe, la tatu ambalo nategemea ndio la mwisho kutokana na sababu ya muda, naahidi kuhusu swala la vyeti. Kama tunavyojua vyeti vina mashaka makubwa ya kupatikana, basi nalo naahidi kwamba ni jukumu langu, nitalisimamia mwanzo mwisho, ili kuhakikisha kwamba vitoto vyetu tulivyovizaa katika awamu hii ya utawala wangu tukijaliwa, basi hamtasumbuka kuhusu swala la vyeti. Najua swala la vyeti, akina mama sasa ndio waliokuwa wafuatiliaji wakubwa kwenda micheweni. Baba sasa wanakuwa wao, ikifika asubuhi nauli, mama anaenda micheweni, yeye anakwenda kutafuta mahitaji mengine kwa ajili ya nyumbani. Ndugu.
Jambo la kwanza ambalo naliahidi kabisa, mimi mkinichagua, utetezi wa huu ukanda wa bahari mimi naujua sana, kwa sababu mimi mwenyewe kwa kipindi kichache nimeshawahi kuwa nahodha. Nahodha yule mtukuliwa, si nahodha kuendesha chombo moja kwa moja, lakini uvuvi kidogo nimevua. Unyonge ambao umetushika mimi naujua, na hata hizo mvuo baadhi ninazijua, nimekwenda huko baharini. Leo hii tumekutia kwamba kila mahali pamewekwa paki, kila mahali pamezuiwa, hapa pameuziwa watu na watu nao wakiuziwa pale kidogo wanachukua mpaka hapa. Imekuwa ni tatizo kubwa la wavuvi, na wavuvi wakipata tatizo na nini, walaji wa samaki nao wanapata tatizo. Nami ni mmoja katika walaji wa samaki, kwa hiyo ninapata unyonge sana kwa jambo hili. Kwa hiyo ninajua kwamba kazi moja ya mwakilishi ni kuchukua matatizo akaelezwa na wale ambao ni wanajimbo lake, akayapeleka kwenye serikali kwa ajili ya utatuzi. Nawapa ahadi kwamba nitakuja kuwasikiliza matatizo yetu, likiwemo la uvuvi, likiwemo la vitambulisho, likiwemo la vyeti vya kuzaliwa. Tutamfikishia moja kwa moja muhusika. Naamini kwamba ikiwa ni rais wetu Othman Masoud na serikali yake itakuwa hapana tabu sana, lakini kwa vile kuna tabu ambayo imekuwa muda mrefu, tutalifikisha na mtalisikia kwenye baraza. Hatuna wagwanalo kulifikisha. Mmenikubalia hapo eh? Jambo lingine, kama alivyosema diwani wangu, nami namsaidia, Okapi ni timu yetu ya muda mrefu hapa, wana michezo. Pamoja na yote, vijana lazima tutakuwa nao bega kwa bega, tukiwa hapa, tukiwa Makangale, tukiwa Konde, hilo tunalisema. Ama nawaahidi walimu wa skuli yetu ya Msuka, lakini kabla sijawaahidi, nawaambia wasitishwe, wasitishwe wala wasiogopeshwe, wapige kura kwa kiongozi wanayemtaka, wasiambiwe kwamba utafukuzwa kazi, utajulikana. Haya mambo ya ajabu jana, mwalimu, mambo ya ajabu sana jamani. Mwalimu mzima unatishwa na vijana wanakuja kuchukua vitambulisho, wanakwambia kwamba kama hukumchagua kiongozi huyu basi wewe utafukuzwa kazi. Hivi kweli jamani, kura si mtu ampe anomtaka au vipi eh? Kwa nini mulazimishe kusema kura mpe fulani kwa lazima? Tumieni kampeni, na hata naamini hata huko mnakotuma mnatumia kampeni. Mkija hapa mnatumia maguvu kwamba kama humkumpa fulani, hukumpa fulani utafukuzwa kazi, hata kama hana maendeleo ya jambo hilo. Kwa hiyo tunaomba kwamba hilo Msiliogope, pigeni kura, wala hakuna kufukuzwa kazi. Kura ni haki yenu. Tumekubaliana jamani? Lakini nasikitika, tungeongea mengi, lakini muda unaonekana ni mdogo sana. Kwa hiyo tu lililobaki, naomba kura zenu, mwana Msuka mwenzenu, mwana jimbo la Konde. Naomba kura ya madiwani wetu wote, naomba kura ya mbunge wetu Mohamed Saidi pamoja na kura ya rais wetu na